Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mtumishi mwaminifu wa Mungu, tunaendelea kujifunza kwa pamoja kupitia channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ninapenda kukukaribisha tena katika mwendelezo wa somo letu Zijue au mipango mikakati ya kuzimu iliyoletwa duniani kwa ajili ya kuteka ulimwengu na wanadamu wote. Na tuko katika ule mpango wa 12 ambao ni mbinu ameitumia shetani kwa ajili ya kuteka ulimwengu, na tulisema ni kuinua manabii wengi wa uongo. Ni sehemu A tuliangalia maana ya hao manabii wa uongo. Sehemu B tukaangalia aina za manabii wa uongo. Kuna wale wanaojitambua wana mikataba kabisa toka kuzimu na wale ambao hawajitambui. Hawa wanaojitambua ni kama vile mawakala leo wa benki fulani au wa kampuni fulani la simu, wanatembea mitaani kusajili line, wamevaa kabisa t-shirt limeandikwa jina la hilo kampuni. Kwa hiyo hao wameenda kwenye kampuni, wana mkataba kamili na kila baada ya muda wanalipwa. Lakini wale wengine yamkini kampuni walienda mtaani wakafanya promotion, wakauliza maswali watu wakajibu, wakapewa ma t-shirt wakavaa. Sasa kumbe huyu anavaa t-shirt anapotembea mtaani, ile t-shirt imeandikwa nembo ya kampuni na huduma fulani, yeye hajui kama ni wakala wa ile benki au hiyo kampuni, lakini hajitambui kwa kuwa halipwi. Yeye anachojua ni kwamba alijibu swali na akapewa kama zawadi. Kumbe wenzake wana akili, kupitia zawadi anawaingizia wateja. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi tulivyojifunza. Tukasema hawa mawakala wako aina mbili, kuna mawakala vipofu na wale mawakala wanaojitambua. Kwa hiyo sasa tunaangalia sehemu ya tatu, tunaangalia kwa nini hao manabii wa uongo wapo, halafu kwa nini mbingu zinaonekana kana kwamba zimekaa kimya, na kwa nini kuzimu wamemwaga manabii wengi wa uongo leo hii duniani. Kwa hiyo naomba fuatana nasi, subscribe channel yetu ili tujifunze kwa pamoja, lakini usisahau kulike video hii kwa watu wengi uwezavyo, ili ujumbe hizi ziweze kuwafikia watu wengi, wale yamkini wako chini hao vipofu nao wapate kufunguliwa macho ili waweze kuwa salama. Kwa hiyo tutaenda kuangalia sababu angalau tatu nne kwa nini kuzimu imemwaga manabii wa uongo sasa hivi duniani kuliko nyakati nyingine zozote. Sababu ya naomba nimwalike tena Roho Mtakatifu au mwalimu wetu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya saa hii, wakati ambao Baba umetupa tena tuendelee kujifunza ili tupate kukua na kuongezeka mbele za uso wako. Roho Mtakatifu ni mwalimu, tufundishe sasa, fungua fahamu zetu, akili zetu na mioyo yetu na nafsi zetu, tukapate kufundishika. Tunajitisha kwako, tufundishe katika jina la Yesu, amen. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea kwa nini manabii wa uongo wawepo duniani na kama vile mbingu zinaonekana kunyamaza, au kwa nini kuzimu imewaleta kwa wingi. Kuna sababu nyingi, lakini katika somo hili tutaangalia sababu chache, ikiwezekana mbili au tatu. Sababu ya kwanza, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 24, wanafunzi wa Yesu walimuuliza, Bwana, ni nini dalili za kuja kwako na za mwisho wa dunia? Akawaambia, akaonesha dalili nyingi pale, akamwambia hayo yote ni mwanzo wa utungu, lakini ule mwisho wenyewe bado. Lakini wakati huo kutakuwako na manabii wa uongo wengi watatokea, makristo wa uongo kama mnavyoona sasa hivi watu wa Kenya si wapi wanajitangaza kwamba wao ndio Yesu na nini, lakini manabii wa uongo pia wako wengi. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini mbingu zinaonekana kana kwamba zimenyamaza kiasi kwamba kila mahali sasa kuna manabii wa uongo, kuna wachungaji wa uongo na kama vile mbingu inaonekana haifanyi chochote. Jambo la kwanza ni kwamba mbingu inapisha hayo yafanyike ili neno lipate kutimia. Kwa hiyo kuna wakati mwingine hata kama inamgharimu Mungu mwenyewe, lakini kwa kuwa alishakwisha kutamka, inamlazimu tu abaki kwa uaminifu kwa kile alichokiapa mwenyewe ili aendelee kuwa mwaminifu. Kwa mfano, alimuumba Adam na Eva, aliwapenda kuliko viumbe wengine wote, lakini akawaambia siku mtakapokula matunda mti wa bustani mtakufa hakika. Sasa kwa kuwa ni kinywa cha Bwana kimenena hayo, siku alipokula kwa kudanganywa na yule mwovu, Mungu japo aliwapenda sana, lakini ililazimika abaki kwenye neno lake ili abaki kuwa mwenye haki.
Biblia inasema tujapokuwa sisi sote tukakengeuka, lakini Bwana yeye atabaki kuwa wa kuaminiwa. Sisi tukiacha kumwamini, yeye atabaki kuwa wa kuaminiwa milele yote. Kwa hiyo mbingu zinapisha unabii utimie, kwa sababu wasipotokea ile Mathayo sura ya 24 ule mstari wake wa Mathayo sura ya 24 ule mstari wake wa wakati mstari wake wa 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Kwa kusudi la kwanza, wakizuiliwa hao, maanake ili neno lisipotimia hadi nyakati zikafika mwisho, inaonekana Mungu alikuwa mwongo. Kama vile angemwacha Adam katika bustani akatubu alafu akamsamehe asife, ingeonekana Mungu ni mwongo, alafu shetani ni mkweli, kwa sababu shetani alimwambia mambo ambayo yalichanganya uongo na ukweli. Akamwambia jambo la kwanza, Mungu anajua siku mtakapokula matunda ya mti mtafunguliwa akili. Ni kweli hilo lilitokea, lakini akawaambia hamtakufa, alafu akawaambia hakika, yani akawahakikishia kwamba hawatakufa. Hilo la pili lilikuwa ni uongo. Kwa hiyo alichanganya uongo na ukweli. Ndio walivyo manabii wa uongo leo. Yaani haongei uongo tupu, utamgundua anachanganya ukweli na uongo. Kwa hiyo hapa mbingu zinanyamaza ili unabii utimie. Kwa hiyo wewe na mimi tuwe na akili, tuwe na maarifa, tujue ya kwamba ilishakwisha kunenwa, ilishatabiriwa na lazima itokee. Ndio maana itatokea na tutaendelea kuyaona mambo mengi sana. Ndio maana sasa tunaona watu wanaogeshwa, wanasema tunabatiza, yuko uchi. Siwezi kusema kanisani kwa sababu kanisani au hekaluni au kwenye hema la kukutania ni sehemu ambako Mungu wa kweli anaabudiwa. Kwa hiyo utakatifu wote na heshima zinafanyika. Uwezo nani watu wakavua nguo kuogeshwa eti na mchungaji wanabatizwa. Hiyo ni kufuru. Hatuwezi tukasema hilo ni kanisa, ni kwa sababu kanisa ni watu walioacha dhambi. Sasa kama huyu ameita anakusanya mabinti alafu anawaogesha hadharani, anasema hata anawafanyia deliverance, hatuwezi tukaita kanisa, wala hatuwezi tukaita hapo hao ni Wakristo, wala hatuwezi kusema hilo hiyo ni kazi ya nani? Ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo hao watakuwepo sana, tutashuhudia wengi. Kwa nini wanaendelea kuwepo? Kwa nini hawafi? Kwa sababu wanatakiwa watokee ili andiko litimie. Ila hasara ni kwamba kutimia kwa ile andiko kunaondoka na mabilioni ya watu. Ndio maana Bwana ametutuma tukuletee ujumbe ili upate kuwajua manabii wa kweli na manabii wa uongo, ili uwakimbie manabii wa uongo. Leo mtu anakuja na kuambia kabisa ndoa ni ya mume mmoja na wanawake wengi, lakini angalia bado anawashirika na watu wanazidi kuongezeka, wale wanaopenda maneno laini laini, basi utaona wanakimbilia kwake, wanafikiri kwamba siku ya hukumu watajitetea kwamba mimi sikufundishwa au nilikuwa kwenye imani iliyoruhusu hili jambo. La hasha, mwanadamu. Matendo 17 anasema uliumbwa ukapewa akili kuliko wanyama wote ili upate kumtafuta huyo Mungu aliyekuumba, hata kwa kupapasa papasa upate kujua ni nini mapenzi yake. Warumi 12 anatuambia tafuteni ili mjue ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu na ukamilifu. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tupembue. Kama mtoto wa kibinadamu akizaliwa hamjui, hamuoni baba yake, anamsumbua mama yake mpaka ataenda kwa baba yake. Wewe na mimi ni zaidi, lazima tumjue Mungu wetu, Mungu wetu ni nani na anataka vitu gani. Usije ukatekwa kwa elimu ya bure na ukaenda kuchoma moto jehanamu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwa ajili ya kupisha unabii utimie. Mbingu zinaonekana zinanyamaza, watu wanafanya makufuru sana. Wanafanya makufuru sana, anasema ni nabii, lakini anafanya makufuru. Kwa nini hafi ghafla? Kwa sababu mbingu zikimzuia huyu neno andiko lisipotimia, mbingu zinatakiwa zitoweke. Kwa hiyo lazima haya yatakuwepo, lakini wewe na mimi tujue neno, tuwe na Roho Mtakatifu ili yanapotokea yasiondoke na sisi. Ndio maana tunafundishana kwa namna hii. Sababu ya pili, hii inampa faida shetani. Kwa nini anawaleta? Anawaleta kwa sababu shetani anajua maandiko. Tukisoma Yeremia 17 ule mstari wake wa 5 anasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Kwa hiyo kumbe hao manabii wa uongo wameletwa kwa moja kati ya makusudi mahususi, ni kuwatia Wakristo wajinga utumwani, kuwafanya mateka, wawe tegemezi kwao, wawe tegemezi kwa vile vitu wanawapa.
Ndio maana leo hii utakuta watu wengi wanaagiza hadi mafuta ya upako kwenye mikoa mingine kwa gharama kubwa. Yaani hakai ndani mwake mafuta ya upako, akibaki kidogo anaagiza mengine kwa gharama. Ikiwa ni stika ya nabii anaagiza, anabandika ukutani mwake, anaamini yuko salama. Ikiwa ni maji ya upako hivyo hivyo. Ikiwa ni chochote kile ambao ni makufuru mbele za Mungu hivyo hivyo. Akisema nabii amekuja mkoani wataenda, hata kama ikatokea wenzao walikufa, lakini akirudia tena wataenda tena. Kwa nini? Kwa sababu wametekwa mateka, kama Isaya 42 mstari wake wa 22 ilivyosema. Hao watu wametekwa mateka, wamepumbazwa akili zao, wameshikwa, wako kwenye magereza ya kiroho, wala hakuna asemaye rudisha. Ni kwa msaada wa maombi unaweza ukawarudisha, lakini ukiongea nao hivi kimwili wamepumbazika, hawawezi kukuelewa. Piga hesabu, mtu mwanamke anamwambia mumuite baba, na nyinyi wanaume mpo mnamuita baba, sio hali ya kawaida. Leo mchungaji ninasema jamani, sasa hivi Mungu aliyechoma Sodoma na Gomora akateketeza mpaka watoto walioko tumboni mwa mama zao wasiojua dhambi ya ushoga, leo amezeeka bwana, ameruhusu. Halafu bado washirika tukaendelea kushangilia, yes yes yes, huyu ni mtumishi wa kweli wa Mungu. Ni hatua mbaya sana, ni hatua mbaya mno. Naomba nikuzungumze, ikiwa ni wewe hauko salama ndugu yangu. Biblia inasema ondokeni kwake enyi watu wangu. Ufunuo 17 18 mstari wa 4. Ondoka haraka, si mtumishi wa Mungu, uko kwenye safina ya kwenda kuchoma moto. Mtumishi wa kweli huongoza kundi lote katika kweli yote, huwapeleka katika malisho ya majani mabichi. Hawaongozi kuwapeleka jangwani, haendi kuwapeleka kuchoma moto. Kwa hiyo hao manabii wameleta vitu. Kanuni ya Biblia, Yesu mwenyewe aliwaita wanafunzi akawafundisha. Ndio maana hata sehemu nyingine akamwambia, Bwana, mbona Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali na wewe tufundishe? Akawafundisha, akawafundisha. Hata wakati walipotakiwa kumwombea mtu mwenye mapepo aliposhindwa, Yesu alichukia, akawazungumzia kwa ukali, nitakaa na ninyi hata lini? Maanake alitamani muda ule aliokaa nao, na kwa kuwa wameona na wafundisha, wafike mahali waweze kusimama kwa miguu yao na kufanya. Hii ndio asili ya huduma ya Yesu Kristo. Yesu hakuwafanya wao wawe kama maroboti, yeye anawacontrol kwa remote, kwamba kila kitu wamtegemee yeye, la hasha. Lakini hao manabii wa kuzimu wameletwa kwa hilo kusudi, kwamba washirika wao wao wameteka wao. Hata kuomba maskini wengine tunao mitaani hawawezi kuomba. Bundi akitua juu ya nyumba au asubuhi asubuhi wanakimbia kumpigia, au usiku watampigia simu nabii. Kumbe maskini ni bundi, pengine alikuwa ni ndege tu wa kawaida, anamtukuza Mungu, anavizia panya maeneo ya jirani, akiwa juu ya nyumba yake ndio anaona mbali. Lakini iko hivyo. Kwa hiyo wamekuwa tegemezi, hawawezi kuomba. Utaombaje? Ni sawa na wale walioleta walinzi, umewewe una walinzi mabouncer wamezunguka nyumba yako. Sasa kaa huwa anakulinda wewe. Sasa maanake uko salama, utaanzaje tena kujihangaikia wakati walinzi unao? Ndivyo hivyo jinsi kuzimu ilivyoleta. Najua hawa tukiwapelekea maji ni wajinga, tukiwapelekea mafuta wajinga, hawataomba. Lakini kanuni ya Biblia inasema ombeni bila kukoma, sio tumieni hivyo mafuta. Tutajifunza siri ya mafuta. Ni kweli mafuta yametajwa katika Biblia na ilitumika toka Kutoka sura ya 31, yamezungumzwa habari ya mafuta, lakini sio hivi. Shetani amebadilisha kanuni ya shetani, mbinu nyingine tutaenda kuona. Naomba subscribe channel yetu, tutaangalia mbinu nyingine ya shetani. Ni mjanja sana, anabadilisha, anakopi kile cha Mungu alafu anakibadilisha. Kwa hiyo wajinga wanafikiri bado ni kile kile cha Mungu, kumbe ni cha shetani. Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi sana. Kwa hiyo hapa hawa watu naomba nikusihi wewe ambaye ni mshirika, sio nabii anakupa mafuta sio ya upako, sio anakupa maji ya upako, sijui stika, sijui mwingine alikuwa anagawa hirizi, yaani mwingine anasema chumvi ya zindiko na makufuru mengine mengi. Wale washirika ubaya wake ni nini? Wamewapokonya ile mamlaka ya Kikristo ambayo Bwana Yesu anampa kila Mkristo aliyemwamini yeye. Na mchungaji wako sio Yesu wako, ila ni mwalimu anakusaidia. Kazi ya mwalimu anasimama katikati ya vitabu na mwanafunzi. Mwanafunzi, hii definition sijaielewa. Kazi ya mwalimu anatumia lugha rahisi, lugha rahisi mwanafunzi aelewe, lakini hamtoi kwenye maana. Ndio kusudi la mwalimu. Ukiona mwalimu anakubadilishia hadi maana ya jambo fulani, mfano biology, anakwambia ni mafunzo ya elimu ya kale. Eti huyu simu, huyu hafai kuwa mwalimu, hakuongozi katika mema, hautafuzwa, hautaitwa kesho daktari wewe.
Ndivyo ilivyo walivyo manabii wa uongo, anakutoa katika kumtegemea Yesu Kristo, anakutoa katika kusimama kwenye nafasi yako, kuomba, kujenga imani yako, kuchukua mamlaka yako ya kiroho, kumkemea shetani kwa mamlaka na kwa imani ulio anayokujengea, ila wanakufanya uwe tegemezi. Kwanza umuingizie pesa, halafu baadaye umtegemee yeye afanyike kuwa Mungu kwako, ili ulaaniwe sawasawa na Isaya 17 kuanzia ule mstari wa 5, na yeyote aliyelaaniwa hauingii mbinguni. Naomba niwaambie yeyote uliye chini ya nabii wa uongo, wewe ambaye umetegemea, umemfanya mwanadamu kuwa kinga yako, uzima wako umeweka kwake, maombi anayekuombea ni yeye, wewe hujui chochote, umekuwa broiler, kila kitu ni yeye, amekuwa Mungu kwako, picha yake iko kwenye kitanda chako, chumbani kwako, maji yake hayapungui. Umelogwa, si mzima, hautaingia mbinguni, maana umenyang'anywa mamlaka ya Kristo. Unatembea katika njia ya Mungu mwingine. Umelaaniwa, waliyelaaniwa haingii mbinguni. Ungalikuwa mzima ungemwangalia Yesu Kristo peke yake. Ndio maana nasema wote, ninajua mna wachungaji, ninajua nimeacha manabii, ninajua nimeacha mitume, lakini wote niangalieni mimi, jifunzeni kutoka kwangu. Hakusema jifunzeni kutoka kwa manabii wenu, hakusema wachukulieni manabii wenu kuwa ndio suluhu ya matatizo, na la hasha. Hawa wanatusaidia. Mchungaji yuko kumsaidia mshirika, mwinjilisi yuko kwa ajili ya kumsaidia mshirika mtu aje kwa Yesu, mwingine yuko, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kiongozi wetu, mwalimu wetu mkuu tunayetakiwa kumtegemea ni Yesu peke yake. Kwa hiyo hawa manabii wamepokonya mamlaka ya imani ya watu wengi sana. Leo watu wengi wanajiita Wakristo, lakini maisha yao yanawategemea wanadamu, kama alivyo tu waganga wa kienyeji. Mganga wa kienyeji akianza kukutibu anawaambia ukiona tatizo lolote nipigie. Kwa hiyo mtu anafika mahali anakuwa mtumwa kwake, kila baada ya muda lazima aende akachanje chale, apokee dawa fulani. Kwa hiyo anafika mahali anaamini uzima wake unapatikana kwa mganga. Ndivyo ilivyo manabii wa uongo wengi. Nabii wa kweli wa Mungu atakufundisha kweli, atakuwafundisha namna usimame mwenyewe na ujitegemee. Ndivyo asili ya huduma ya kweli ya Yesu Kristo. Lakini hawa leo wanaokuzia chumvi, anayekuzia mafuta maana anajua ukitumia chumvi kisha lazima utarudi, na hata kuuzia bei ya chumvi inauzwa shilingi 500, wewe anakuzia 200,000, ni mjinga, una akili. Lakini madhara yake, mmoja alisema kama mimi yeye ni nabii wangu, mimi natumia, nikipona ugonjwa ninapata shida gani? Haijalishi, leo huwezi ukaelewa. Lakini yote alienda kwa mganga wa kienyeji ameenda kwa shetani. Yote alienda kwa nabii wa uongo ameenda kwa shetani. Maanake ulichokipata umekipata kwa shetani. Na shetani akikupa kitu chake cha kimwili utamlipa nafsi yako. Kwa hiyo siku ya mwisho hakuna aliye chini ya nabii wa uongo atakayeweza kuiona mbingu hata mmoja. Kwa hiyo naomba niwasihi sana wale ambao shetani kwa ujanja sana amewafanya kuwa mateka kwa kuinua manabii wa uongo na kuwasambaza. Sababu nyingine ni kama tulivyosema, inafanana na ile ya kuinua imani nyingi. Sababu ni Waswahili wanasema miluzi mingi humpoteza mbwa. Kwa hiyo shetani alijua akiacha nabii mmoja wa kweli na wengine wote wakiwa wa uongo, maana yake ni nini? Wote wataenda kwa huyo nabii wa kweli. Kwa akaamua abuni manabii wake wa uongo ili watu wengi waende huko, ili kila nabii, kwa mfano yule mmoja anayewaambia watu wake wamuite baba, na yeye ni mwanamke, maanake anao watu 500 tayari ni mateka wa kuzimu. Mwingine naye hivyo hivyo anayo mateka 5,000, mwingine naye hivyo hivyo anao mateka wa. Kwa hiyo ameleta hilo kusudi kuwapumbaza watu ili awafanye wawe wengi. Anajua hapa huyu akikusanya watu nafsi 500, mwingine akikusanya nafsi 1000, mwingine akikusanya nafsi 5,000. Kwa hiyo kuzimu imewamwaga manabii wengi, ili kila nabii, angalia katika kila nchi wako wangapi na kila mmoja na washirika wangapi, wengi sana. Kwa hiyo akajua kati ya manabii 10,000 kila mmoja hata kama ataleta tu nafsi 100 100 tayari analo lundo la kutosha la wanadamu atakaokuwa nao jehanamu ya moto. Lakini pia kupitia hao manabii wa uongo, kuzimu inafahamu ya kwamba watu wengi wataingizwa katika uchawi, watu wengi wataingizwa katika hali ya makufuru, na wengine watawaingiza ndugu zao na marafiki wengi wataingizwa huko. Mwisho wa siku dunia itafanya maasi kupitia madhabahu, na Mungu ataacha baadhi ya madhabahu nyingi, sababu wengine wanajipenyeza hata kwenye yale makanisa, anajipenyeza, baadaye ndio mnafika mnamgundua tayari amekwisha kuua.
Lakini pia hiyo ni mbinu ya kuzimu kwamba kuwatumia hao ili watu waje wafanye machukizo. Wakishakwisha kufanya mambo ya ajabu katikati ya jamii, basi jamii nyingine ambao wako nje ya wokovu watakapoyaona hayo mambo ya kipuuzi kabisa, watakinaishwa, watakalahishwa. Kwa hiyo hawatataka kusikia habari za Yesu, kwa sababu hao wanahubiri wakitumia. Hata yule wa Mwanza niona wakati fulani haeleweki, anatumia kama Biblia hivi, wakati fulani anaombea watu kwa majina ya miungu yake yeye anajua. Kwa hiyo watu wengi wanafikiri ile kanisa, sio kanisa tena, wanamuita yule ni mchungaji, sio mchungaji tena. Biblia ukielewa vizuri sana inakataa mwanamke kuwa mchungaji, lakini anachokifanya pale anakijua yeye na baba yake Shetani. Kwa hiyo Shetani anafahamu ya kwamba yakifanyika hayo watu wengi watafikiri huo ni Ukristo. Sasa watasema Ukristo siku hizi umekuwa feki. Angalia, kwa sababu wanachajisha watu pesa, kwa watu wataogopa kwenda makanisani, wataogopa hata sasa hivi kusogea kwenye mikutano ya Injili. Sasa hivi kwenye baadhi ya mikoa ukienda unaambia hapa alishawahi kufika nabii fulani, watu walikusanya magongo, siku ya pili watu wamekuwa wagonjwa kuliko kawaida, wakaenda kudai magongo yao. Kwa hiyo nendeni mkahubiri Injili, watu hawaji tena. Watu waliombewa, wengine wakapata watoto wamekuwa walemavu, ni mataila, wengine wakasema wakaimba na wimbo zinduna. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo shetani ameleta lengo ni kama Biblia inavyosema Yohana 10, lengo la mwizi ili haji ila achinje, aharibu na kufanyaje na kuua. Kwa hiyo amefika kwa malengo mengi sana. Kuna wengine katika hiyo jamii watajiunga naye, wale waliojiunga naye ni wa kuzimu, lakini wengine walikuwa nje, walitamani sana kusikia habari za Yesu. Leo hii walivyoona katika mji fulani akifika nabii mmoja au ametembea na wake za watu hapo kwenye uchafu wake, basi ule mji mzima unanajisika. Watu waliopanga hata waende kwenye maisha ya wokovu hawaendi tena. Kwa hata akaja nabii wa kweli wa Mungu au akaja mtumishi wa kweli akahubiri injili ya kweli, watu hawataki tena kuisikiliza kwa sababu tayari walishaumizwa na huyu aliyetangulia. Kwa hiyo ni shetani anawatumia hao, anatumia akili sana, anawatumia mbinu kubwa sana ili ateke mabilioni ya watu. Wanafanya mambo mengi sana kinyume na Ukristo. Hata michango hii siku kuanzisha kuchangisha kwenye huduma, ndio hao walioanzishwa. Ndio maana watu wengi wanaogopa leo kuingia makanisani. Hata wale wachungaji wa kweli wakaona, sasa kama wenzetu wanahubiri neno hilo alafu kukuombea una ukimwi wanawapa milioni 5, kwa nini na mimi nikikwambia unipe 200,000 kuna shida gani? Kwa hiyo hata huo uovu ukaingia kwenye madhabahu ya kweli. Kwa hiyo madhabahu nyingi zikafa. Wakaleta vitu vingi, wanaanzisha vitu vingi leo. Hata ubatizo wa visima ni wao walioanzisha. Shetani anaanzisha mchungaji wake mmoja, anamuinua, anaanza katikati ya mji, na wachungaji wengine wa makanisa ya kweli wanaiga kutoka kwake. Leo makanisa mengi wanabatiza washirika kwenye visima wakijua wanamkabidhi Yesu Kristo nafsi, kumbe wanamuandalia shetani mawindo. Kwa hiyo vitu vingi wanavifanya, na kuzimu ina manufaa makubwa sana na uwepo wa manabii wa uongo duniani. Kwa hiyo jambo la msingi, mwingine ataniuliza, aliwahi juzi nilikuwa naongea na mama mmoja, akasema sasa kama Mungu anavyotujua sisi tumekuwa dhaifu, shetani mwenyewe alishindana naye, kwa nini alimshusha kwetu hadi anajua sisi ni dhaifu sana? Ni kweli tunaweza tukahoji hilo, lakini Bwana, Biblia inasema hivi, mtiini Mungu alafu mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa hiyo mwanadamu yeyote akiwa karibu na Mungu wake, shetani hamuwezi. Ni kama vile mtoto mdogo akiwa na kaka yake. Anaweza katembea kwa ujanja sana, akawa anawachokoza na wenzake na nini, hata kama wamemzidi umri, anajua anafanya hayo yote kwa ujeuri wa kaka yake. Akitaka kurudishiwa anamwambia wewe angalia bro yule unamuona, atakuvuruga. Kwa hiyo anafanya hivyo. Kwa hiyo ndivyo na sisi jinsi ilivyo, yani ujanja wa Mkristo ni kuwa mna Yesu. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, shetani ni kitu kidogo sana. Shetani hana nguvu yoyote kwako, lakini ole wako wachane na Yesu. Hauna hata sekunde huwezi kuchukua. Ndio maana hata wasomi wa dunia hii hawakuwa na Yesu Kristo, wakafikiri labda elimu ya dunia inawezesha kushinda dhambi, lakini mwisho wa siku wakajikuta wasomi ndio wanaongoza kwa kutenda dhambi. Baadaye wakakaa kikao wakasema hakuna mtakatifu duniani. Kumbe hatushindi dhambi kwa sababu ya usomi, hatushindi dhambi kwa sababu ya ujana au ya mazingira. La hasha, dhambi ni kama vile roho. Unashinda dhambi ikiwa tu tuko ndani ya Yesu Kristo. Yeye ndio anaondoa shauku ya dhambi, anaondoa ile ashiki ya mtu kufanya dhambi. Ndivyo hivyo inavyompasa Mkristo.
Kwa hiyo ujanja na uhai wa Mkristo ni kuwa pamoja na Yesu Kristo. Kwa hiyo jambo la msingi ni sisi kutembea katika njia za Bwana. Tukitembea katika njia sahihi za Mungu wetu, shetani hataweza kufanya lolote kinyume chetu. Hata wachawi wa mtaani kwako, wale wachawi wa wilaya, wa mkoa, wa kitaifa, wa dunia nzima, ujapotembea katika njia za Bwana hawawezi kukufanya chochote. Ndivyo hivyo ilivyo kwa Mkristo. Ila ukiwa nje ya Yesu Kristo, wewe huna ujanja, wana uwezo wa kukuondoa ndani ya sekunde. Kwa hiyo tusimlaumu Mungu kwamba ametuletea majanga, la hasha. Tukiwa ndani yake shetani ni mdogo sana. Hebu tukumbuke kisa cha Ayubu. Shetani, Mungu alimuuliza shetani kumuhusu Ayubu, ambia je, umemwona Ayubu? Anasema nimemuona sana, lakini Ayubu ni wewe umemzingira. Ni kweli, kwa kuwa alikuwa ni mcha Mungu. Muamini Yesu Kristo leo, pokea neema ya wokovu, ufanyike wa thamani machoni pake, ili ulinzi wa Mungu kuzingile. Hautakuwa na hofu ya usiku. Bundi akitua juu ya nyumba, hautaamka asubuhi kukamata jogoo aliyonona kumpelekea mtendakazi wa ibilisi. Anaanza kukujambia jambia, la hasha. Maana wenye haki ni majasiri zaidi ya simba, lakini wenye wasia na haki ni waoga. Ni kweli mtu yote akiwa nje ya neema ya wokovu. Hata mimi ninakumbuka kabla ya wokovu nilikuwa nina hofu, tukawa tuna vihofu vitu vingine ambavyo hata vipaswi kuhofiwa, lakini baada ya kumpokea Yesu Kristo, ule ujasiri, tunasema tumepewa roho ya ujasiri, unakuja automatically, na ninajishuhudia kabisa kwamba nimezungukwa na ulinzi wa Mungu. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo tusilani tukasema kwa nini Mungu ameruhusu shetani aje tujaribu. Shetani ni kama vile huko kwenye mbuga za wanyama. Inawezekana ni nchini kwako kuna mbuga za wanyama unazijua, lakini ukiwa ndani ya mbuga za wanyama halafu umejenga jengo imara, lina kuta vizuri, lina fence nzuri, hata simba akiwa nje ya fence anajikuna kwenye fence yako. Wewe ukiwa sebleni uko salama, uko mbugani lakini uko salama. Tena wakati fulani kwa kujidai unaweza hata ukatoka ukampiga ngumi simba kupitia matundu yaliyoko kwenye fence. Kwa nini? Kwa sababu uko ndani. Lakini ole wako siku usahau kufunga dirisha au kufunga mlango, alafu simba apate harufu yako, umekwisha. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, tunazidi kuwasihi wanadamu. Wewe ambaye uko chini ya nabii wa uongo, utamtambuaje nabii huyu? Nabii ni nabii wa uongo. Tafadhali subscribe channel yetu. Katika kipindi kinachofuata sasa tutaanza kuwafunua hao manabii wa uongo. Kwa hiyo ukisikiliza kwa umakini, na ninakusihi sana uwe na Biblia yako, fuatana pamoja nasi ukiwa unasoma neno la Mungu ili uweze kupambanua kila jambo, ili hata ukiwa peke yako unaangalia TV hapo nyumbani uweze, sio kila anayehubiri habari za Yesu ni mtumishi wa Mungu, la hasha. Mtume Paulo ametufundisha vizuri, usifikiri kila anayebeba Biblia ni Mkristo, la hasha. Mwingine amepewa tu na rafiki yake ambebee. Mwingine sio Mkristo, pengine mwingine ni adui wa hiyo Biblia, adui wa wokovu, adui wa kanisa, lakini kwa kuwa amepewa na mtu ambaye alishindwa kukataa, amelazimika kuibeba. Sio kila anayehubiri Injili anataka uende mbinguni, la hasha. Mwingine anahubiri kwa ajili ya kitambi chake. Ndio maana anatakiwa uwe makini kuliko nyakati nyingine zozote. Kwa hiyo usifikiri Wakristo wengi wanafikiri kwamba popote anaweza kaabudu na kaenda mbinguni, la hasha. Kama mwanafunzi, sio kila shule tu unaweza ukafikia malengo yako, la hasha. Kuna shule nyingine hazina walimu, kuna shule nyingine hazina maabara. Ndio maana wanafunzi wanahama kutoka shule moja kwenda shule nyingine. Sio wajinga, wana akili. Anaangalia malengo alionayo na mahali alipo na bidii alionayo na msaada anaopata alipo, ni vitu viwili tofauti. Anaanza kumsumbua mzazi wake, tafadhali nipeleke shule fulani, shule fulani. Akiulizwa kwa nini, ana sababu za msingi. Ndivyo hivyo inavyokupasa wewe Mkristo. Ukiona huko kwa nabii wa uongo, ondoka. Wakorintho wa pili 16:16 anaondoka, anasema jitengeni, ondokeni, mtakuwa kwangu wanangu wa kike kwa wa kiume. Lakini wale watakaoshupaza shingo watakutana na Bwana mabwana. Naomba nikusihi sana subscribe channel yetu, nikukaribishe tena katika somo linalofuata. Hapo tutaanza kuwabainisha manabii wa uongo mmoja baada ya mwingine kwa mujibu wa Biblia, na Bwana atakuwezesha. Naamini baada ya kumaliza somo letu hautabakia kama ulivyokuwa, hautakuwa mchanga tena. Utakuwa na uwezo sasa wa kuweza kutanabaisha kati ya nabii wa uongo na nabii wa kweli, na utachagua. Kama ulikuwa kwa nabii wa uongo itakulazimu uondoke, lakini kama utataka kuendelea ukachomwe moto pamoja naye, unaweza ukashupaza shingo ili uweze kuangamia pamoja naye, kama anavyosema katika Ufunuo 18 mstari ule wa 4, ondokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake na msije mkahukumiwa pamoja naye, maana dhambi zake ni nyingi na maovu yake ni makuu, nayo yamefika mpaka usoni pa Bwana. Leo mtu anakuambia ushoga ni wakfu. Leo mtu anatangaza dhambi zitandike zifanyike kwa baraka, halafu bado kuna watu wanashikamana naye. Oh, Bwana atusaidie.
Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribisha sana katika chaneli yetu pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Subscribe tujifunze haya na mengine mengi. Nikukaribisha sana katika somo linalofuata, tutaweza kutanabaisha wazi manabii wa kweli na manabii wa uongo. Bwana akuhifadhi hai, Bwana akulete tena hata wakati mwingine. Shalom, shalom.